Nitang tere shida
Huyo ni Carol. Hilo si jina lake halisi, ila amepewa sababu ya kulinda usalama wake. Ana umri wa miaka 11, anaishi katika kaunti ya Turkana. Anasema mjomba wake aliamua kumuoza baada ya hali ya maisha kuzidi kuwa mbaya kutokana na ukame, kwani sasa hawana mbuzi tena wala hawana chochote na matatizo yamekuwa mengi nyumbani. Lakini Carol mwenye ndoto za kusoma alikataa katakata.
Akasema hawezi kubali, kama hata njaa achane tu hivyo, mi siwezi kubali hiyo kitu.
Hii ni changamoto inayozikabili familia nyingi hapa Turkana. Kisa ni ukame wa muda mrefu uliofanya kupoteza uwezo wa kujikimu kimaisha. Mazao yamekauka, mifugo imekufa, fedha hakuna na msaada ni changamoto. Kukosekana kwa hela ya kulipia mtihani ndiyo kulimponza Carol.
Mama yangu alikuwa wakati anasema enda leta pesa mtihani, kuenda mpaka nyumbani, mamangu akakataa kulipa pesa ya mtihani. Hiyo kitu basi alifanya nikaacha shule. Sasa hiyo shida basi akafanya hiyo watu akanipea mimi hiyo mzee, lakini wakati akanipea mimi hiyo bwana, mimi akakataa, akasema mi siwezi kubali.
Ameendelea kusema kuwa mwanaume huyo mzee alikuja kumchukua na pikipiki akaondoka naye, na wakiwa njiani alisimama porini na mwanaume huyo akamnajisi. Mkurugenzi wa huduma ya ulinzi kwa watoto Turkana, Julius Yator, anasema
This particular case from Turkana South was reported to the Directorate of Children's Services, that is my office, by a neighbor.
kisa hicho kutoka Turkana South kiliripotiwa na jirani kwenye ofisi ya huduma kwa watoto ambayo ni ofisi yangu.
From there, the process of apprehending the culprit and rescuing the child started.
Na kuanzia hapa mchakato wa kukamata wahusika na kumwokoa mtoto ukaanza. UNICEF inashirikiana na ofisi hiyo ili kuwalinda watoto walioathirika na ukame na walio hatarini kama Carol. Hadi sasa watoto 1600 katika kaunti hiyo wameshafikiwa na kuokolewa dhidi ya ajira na ndoa za utotoni. Mkuu wa UNICEF ofisi ya kanda ya Lodwar Laban Ruton Kipsang anasema.
Normally when we report such cases, the child is rescued, is provided with shelter and also counseling.
Kwa kawaida tunaporipoti kesi kama hizo, binti huokolewa na anapewa malazi na ushauri nasaha.
My directorate also is doing a lot of community engagement through the support of UNICEF and on our own and other partners.
Ukanda wangu pia unafanya kazi kubwa ya kushirikisha jamii kupitia msaada wa UNICEF peke yetu na washirika wengine.
Currently, we have this campaign called Spot It, Stop It, so that you see it, like what happened even in this particular case.
Na sasa hivi tuna kampeni inayosema baini na komesha, ili unapoona unazuia. Ni kama katika kesi hii mtu aliona na akaamua kuripoti na mtoto akaokolewa asiolewe.
Someone saw, decided to report, and therefore the child was not able to be married off.
Na Carol baada ya kuokolewa anasema anataka kurejea ndoto yake.
Nataka kusaidia niende kwa shule.